Ya dawa za kulevya miaka 18 hatimaye ni daktari na kuzindua kitabu kinachoangazia safari yake, changamoto na ushauri nasaha kwa wanaokabiliana na hali sawia na aliyokuwa nayo. Aidha, viongozi wa kidini wametoa wito kwa jamii kuingilia kati na kuwasaidia wategemezi wa mihadarati.
Mtegemezi wa dawa za kulevya anatoa matumaini baada ya utegemezi huo kuibua karibu miongo 2 ya maisha yake kabla ya kupona na kumpa nafasi ya pili. Viongozi wa dini waliokuwa wategemezi wa dawa za kulevya wamezitaka jamii kuongeza usaidizi katika kupambana na mihadarati.
So this book is directed to all the people who are struggling with addiction. It is directed to people who are living with addicts. It is dedicated to mothers whose sons and daughters are addicts. Person, my advice to anybody who have never started drugs, I say this. Wakisema everybody is using it, but I'm not everybody, I'm myself. Never ever take the first sip.
Wakati wa uzinduzi wa kitabu chake, Daktari Andrew Mwegwa, uwepo na uwezekano kwa mwathiriwa wa mihadarati kupona na kuitaka jamii kufuta mitazamo hasi na utegemezi wa mihadarati kama kasoro ya kimaadili.
So, addiction does not just affect your health. It affects you physically, psychologically, spiritually, and socially. Once an addict, you can no longer be able to manage yourself. You lose your self-control. You lose your life. This book documents the raw roots of addiction. It documents the consequences of addiction.
Baadhi ya waathiriwa wa mihadarati wameeleza furaha yao ya kufanikiwa kujinusua kutoka kwa jinamizi hilo, huku wito kwa wazazi ukitolewa kujifunga kibwebwe na kupambana na mihadarati katika jamii.
Kitu hatutatumia. Ukisema uambie roho ni kuamua tu, uamue sio kitu sitaitumia, lakini ukiamua hivyo hautatumia, kuna kitu moja tu unafaa ujue, urafiki, marafiki uachane na wao.
Lakini huyu wangu ni kijana alisumbua sana, hata kujaribu kujiua, hata kusoma ile makaratasi yake alipita nayo, na mimi nikaokoa hiyo makaratasi nikaivisa.
Safari ya Daktari Mwegwa inaonyesha kuwa kupona kutoka utegemezi wa dawa za kulevya kunawezekana, akitoa matumaini kwa wale wanaopambana na utegemezi huo na kukumbusha jamii kuwa usaidizi unaweza kubadilisha maisha.
Shirika la Umoja